Ile barua tumeona ya tarehe 23 mwezi wa pili, Bwana Kibicho, you will find yourself answering so many questions and there will be nobody to defend you. Because what you are doing is violating the constitution by interfering with the mandate of IEBC. Ukisema nyumba kumi wakuja hapa chini waanze kutengeneza mikutano ya kura, nyumba kumi wanakuja kama nani? Nyumba kumi wako established kwa sheria gani? Na we kama uko hapa na we ni mzee au kijana wa nyumba kumi, keep off. Let wananchi go and vote. Bwana Chief, kama uko hapa, keep off. Wacha wananchi wapige kura zao. Bwana DCC na County Commissioner, kama muko, you will find yourself in serious problems kwa sababu Wakenya hawatakubali. Na hii mipango wanafanya sio ya kuangalia ati kuna multisectoral preparedness ya kura nini. Wanataka kukusanya wananchi to bribe them, and that is abuse of public resources. Hatutakubali hiyo.